Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Wa Ruvu Shooting dhidi ya Simba ambao umemalizika kwa ushindi wa Simba mabao 3-1. Simba ilionekana kucheza vizuri sana kipindi cha kwanza. Inawezekana kipindi cha pili walikata moto, waliridhika, au Ruvu Shooting walivyokwenda vyumbani walistadi vizuri kuwaona Simba wao waje vipi kipindi cha pili. Edgar.
Wanasema inawezekana labda plan B ya Ruvu ilikuja katika wakati ambao tayari Simba na matokeo. Kwa maana umemsikia mwalimu hapa kipindi cha pili, ni kweli ndipo walipoamka, lakini tayari Simba alikuwa na washamaliza game kwa kiasi kikubwa ama kwa asilimia kubwa sana.
Washamaliza
Kwa kilichobakia kwa Simba ilikuwa ni kucheza kwa kurelax, wakijua fika kwamba Ruvu pressing yao itakuwa hali ya juu sana kujaribu kusawazisha. Lakini ukiangalia biashara ya Pablo ilikuwa ni asubuhi kabisa, namna ambavyo aliuendea mchezo, majukumu ya mchezaji mmoja mmoja. Angalia timu inapokuwa na mpira, namna ambavyo anafanya transition, angalia namna ambavyo anamtumia pia mchezaji mmoja mmoja katika kutengeneza threat kwa upande wa Ruvu Shooting. Hapa namzungumzia mtu kama Bernard Morrison, tunamjua ni mmoja kati ya wachezaji ambao footwork yake ni nzuri sana, mjanja mjanja mno. Na kutaka kujua hilo, angalia kipindi cha kwanza mwamuzi Arajiga anamnyima penalti ya wazi kabisa Morrison dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini Morrison huyo huyo kwa sababu alikuwa ana switch uwanja, alikuwa ana switch uwanja ili kutengeneza mikimbio mizuri ya Medi pamoja na Kibu Dennis. Angalia goli ambalo amefunga Meddie Kagere. Ukiacha goli la kwanza la set pieces, goli la pili la Meddie Kagere, pasi toka kwa Morrison, anapiga pasi akiwa katikati mwa uwanja kwenda kwa Kibu, Kibu anapiga shuti, kipa anatema, inamkuta nani, Meddie Kagere anafunga goli la pili. Kwa hiyo ilikuwa ni approach ya Pablo katika namna mbili, kwa maana ya mfumo wake, namna ambavyo Simba wanacheza leo, wasipokuwa na mpira unamwona Mzamiru ambaye ni box to box pamoja na Hassan Dilunga wanarudi kwa ajili ya kumsaidia Jonas Mkude pamoja na ile back four katika kujilinda. Wakiwa na mpira transition yao unaweza kuona namna mchezaji mmoja mmoja anavyohusika kwenye kutengeneza threat kwa upande wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo game plan ilikuwa nzuri kwa upande wa mwalimu.
Kiemba, mechi 5 Simba walizocheza bila ya Pablo na leo kuna utofauti umeuona?
Ya, kocha amecheza kwenye sehemu ya psychology. Unaona timu imeingia ina hari, wana nguvu. Simba imekuwa ikianza mechi zake kwa tempo ya chini sana kwa hizi mechi ambazo wamecheza, na baadaye ndo wamekuwa wakilazimisha kupata matokeo. Lakini leo unaona wameingia na pressing ya hali ya juu ambayo imepelekea Ruvu Shooting kufanya makosa mengi. Hata goli analoliongelea Edgar ni goli ambalo limetokana na pressing ambayo Ruvu Shooting walikuwa na mpira, wameanza kama kawaida yao, lakini wamefanyiwa pressing ya wamewekewa ushinikizo hadi wamekosea. Na Morrison ni mchezaji ambaye ana vision, hakuhitaji touch nyingi, alipiga pasi moja tu ambayo Kibu alienda kushuti na wakafunga. Kwa hiyo nadhani mwalimu, kama siku zote ninavyosema, mwalimu anapokuja mpya kunatengenezwa kama mchezaji, kila mchezaji anazaliwa upya na kujihisi sasa ndo wakati wangu wa kucheza na kupata nafasi ya kudumu kwa wale ambao walikuwa hawana nafasi. Wale wana nafasi na wanaona tuna kazi ya kufanya, kwa sababu bado mimi mwalimu anijui na nahitaji kumshawishi kwamba mimi ni wa kiwango hiki. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kipya huwa kinatokea, na inawezekana ikaenda baada ya mechi mbili timu ikarudi kwenye level yake ile ile ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo tuna haja pia ya kuhifadhi maneno na kusubiri
Kusubiri kwanza mechi kadhaa. Unafikiri kipindi cha pili
ili tuanze kukiona kitu cha mwalimu, kwa sababu hapa mwalimu wachezaji wanachezea morali na kila kitu. Baada ya wiki 2 3 mpaka 5 sasa wachezaji itakuwa tena wamemzoea mwalimu na wanafanya kazi kadri ya uwezo wao. Hapo sasa ndio tutaona mwalimu ameingiza kitu gani kwenye timu.
Okay, mchezo mwingine ulipigwa katika uwanja wa Nelson Mandela mkoani Rukwa. Maafande wa Tanzania Prison Wameonyesha ukubwa wao mbele ya Mbeya Kwanza baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, mchezo ambao ulipigwa mapema majira ya saa 8 mchana. Hii Mbeya Kwanza inawezekana sasa wanarudi kwenye uhalisia.
Nadhani kina wagharimu ni ile back to back league, kwa maana wamecheza ligi daraja la kwanza na always timu zikipanda ligi daraja la kwanza hazipumziki.
Na wakawa na mashindano yao kule Mbeya asubuhi, mchana na jioni kule.
Yani wakaunganisha. Kwa hiyo sasa hivi unawaona wana ile uchovu kwa wachezaji. Utaona mechi ya kwanza walianza wakashinda mechi dhidi ya Mtibwa.
Dhidi ya Mtibwa.
Mechi ambazo zilikuwa zinafuata ni mechi ambazo wao walikuwa wanasawazisha kipindi cha pili. Kwa hiyo kipindi wanaanza kipindi cha kwanza ni kama miili watu hawaitambui ipo kwenye hali gani. Kwa hiyo baada ya kucheza muda mrefu ni kama sasa gari linafunguka.
Wanafunguka hivi.
Sasa ile haiwezi kwenda kila wakati, ndio imefika kwa Prison sasa, sawazisheni sawazisheni na nyie.
Imegota. Imegota.
Imegota. Sasa inawezekana sasa ndo wakaanza kuona ule uzito wa ligi kuu, kwa maana wakishapoteza mazungumzo kwenye kambi yatabadilika. Unajua mnapokuwa mmefungwa 2-0 mkasawazisha, mazungumzo huwa ni ya kutiana nguvu na moyo.
Bado yale yale ya hali. Bado tuna uwezo. Ilikuwa kidogo tu, yani leo tulikosea tu pale.
Tuna uwezo. Yani kidogo tu, yani mwanzo tumeanza vibaya, lakini sasa hivi mazungumzo yatabadilika. Itaanza kuoneshwa kidole nani ya kutimiza wajibu na nani ya kufanya hivi. Kwa hiyo unaweza ukaiona timu kama benchi halitakuwa imara, ukaiona timu tofauti kwenye mechi zinazofuata, kwa maana kwamba ukashangaa hii ndio Mbeya Kwanza ilikuwa inaonekana tishio.
Tishio.
Lakini pia mwalimu kusoma saikolojia hiyo ya wachezaji na kupunguza pia zile hard working za kuwaumiza zaidi wachezaji, kwa sababu inawezekana matokeo haya yakamfanya mwalimu mwingine kuwa na demand zaidi, kuwashurutisha wachezaji, kumbe wachezaji tayari wamekwisha knock.
Okay.
Wamekwisha knock.
Patashika nyingine ilikuwa